Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levi 001 na ukiniona ujue kuna jambo ambalo Bwana amenipatia katika roho yangu, and that is what I want to speak about. Nimeongea mambo mengi sana hii dunia yetu ya Kenya kuhusu ufalme ambao upo na wanasiasa ambao wapo, na siongei on a political perspective, nazungumza katika anga za kiroho. Wanasiasa wengi ambao unawaona huku ni watu ambao wanaabudu shetani, ni watu ambao ni washirikina, ni watu ambao they don't give any regard to God, na ndio unaona hawashtuki kile wanafanyia wananchi, they only care about themselves. Sasa leo nimepata ufunuo na munisikilize, Rais Ruto, mimi nitakuja kwako tena na tena na tena kila wakati nikipewa ujumbe wako nitakuja tena na tena na tena. Laiti unisikilize, nitakuambia mara nyingi sana. Mimi ni kama Mikaya ambaye alidharauliwa na rais na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahab, na baadaye alikufa. Venye alikuwa anaambiwa asiende, yeye alienda. Rais, mimi sijui kama uko na mhubiri ambaye unamheshimu, I don't know. The prophets around you, if they are not telling you the truth, please listen to me. Wale walikuwa 400 walimwambia mfalme, you are very good, you are very good, utashinda, ni wakati wako. Lakini yule ambaye alikuwa na roho wa Mungu alisema ya kwamba usiende mfalme, nimeona Waisraeli wakitapakaa kama kondoo ambao hawana mchungaji. Na mimi nitakurudulia maneno hayo, Wakenya wametapakaa kama kondoo ambao hawana mchungaji. What does that mean? Kuna kushindwa kwako. Mi sijui utashindwa wapi, lakini kuna mahali Mungu atakukamata na utashindwa, and you will not believe it. Basi leo nimeona ukikimbia na miguu, ukiacha gari zako. Nimeonyeshwa ukiacha gari zako hizo za kulindwa, ukijificha kwenye nyumba za matope. Nimeonyeshwa hilo. Pia nikaonyeshwa kwamba ukiwa na ugonjwa wa kichwa, loss of memory, loss of memory. Naona mambo mengi, sitaki kusema uenda wazimu, lakini niliona ukikimbia vile mtu hukimbia, alafu all of a sudden nikaona umeanza kufanya namna, ukiulizwa ni nini ukasema my head, my head, my head, na ukawa hukumbuki watu. Nisikilize rais, 2027 you will not believe what will happen. The outcome yenye unafikiria iko sio hiyo. Wale watu wa kabila la kwako wanaokudanganya kwamba wako na wewe, wale watu unaenda kwa viwanja unaona wanakuinulia mikono wanasema two term, they are lying to you. You are fallen short of God's grace. Neema ya Jehova haiko na wewe. Wewe unakaa kama mfalme ambaye anaitwa Sauli, ambaye Mungu alimwacha na kulikuwa na chansi yeye kumrudia Mungu, lakini kiburi chake hakikumruhusu. Basi nimerudishwa na sauti ile ile, mwambie awache kiburi. Rais Ruto, Mungu anasema uache kiburi, na anasema uache kufinyilia watu wake, na anasema uache kutukana watu wake. God is saying he will punish you. Wewe unasomaga Bible, unajua Mungu akisema atakupunish, unajua atakupunish. Kama wahubiri hawakuambii ukweli, let me tell you something. God is revealing things. Na anasema siku ambazo zimebakia atakufunua kwa watu. Kuna mambo mengi, kuna siri nyingi sana ambazo umefanya katika giza. Jehova anasema ataziweka paruanja mbele ya watu, na siku inakuja watu watakuondokea. Na anasema kwamba utasalitiwa na wandani wako, watu ambao unafikiri kwamba ni wako sana, watakusaliti, watatoa siri zako, kile umepanga, na watu watakuacha. Mungu atakuanika mwenyewe, you will not believe it. Sasa nimeambiwa na nikapewa kitabu hiki, nikaambiwa elekezo hapa. Katika kitabu hiki nimepewa maneno 7 ambayo Mungu anachukia na ameyapata ndani yako.
Me am not mimi natamani sana hii mambo yasinikujie, natamani hata nisipate hii ufunuo, natamani hata nisiseme, lakini nisiposema nasikia nachomeka. Because Mungu anataka kukuokoa lakini wewe hauoni. God want to rescue but your pride iko juu sana. Mungu anakasirika vile unapanda kwenye magari na kutukana watu na kujigonga kifua. Nebukadnezar alikuwepo. Mr. Ruto, humble yourself before the Lord and he will lift you up. Mungu anasema kuna chance hiyo. Sasa nisikilize. Amesema niseme maneno haya. Kitu cha kwanza, kitabu cha Proverbs 6 verse 16 to 19. Anasema Mungu anachukia mambo haya saba na ameyapata ndani yako yote. Anasema kitu cha kwanza, anachukia macho yako ya kiburi. Macho yako ya kiburi anayachukia sana. Namba 2, amesema ya kwamba anachukia ulimi wa uongo na amekupata na uongo. Kila siku ukisimama unadanganya watu. Unadanganya watu, unadanganya Wakenya. Umedanganya mpaka ndani ya madhabahu ya Mungu. Sasa Mungu anasema amepata hiyo. Jambo la pili amesema ya kwamba mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Hakuna video nimefanya na Mungu akakosa kunielekeza kuhusu Gen Z na watu ambao wamekufa kwa sababu ya siasa. Gen Z wale waliokufa wote. Watu wanaenda kumaliza miaka hawajakuwa compensated, familia zao hazijawahi itwa ziambiwe pole. You have never apologized in public from your heart. Ulipita kando huko pamoja na watu wako. Basi Mungu anasema amewachukia. Ni jambo la chukizo sana kwake kwa sababu ya hilo. Jambo la nne ambalo Jehova amesema nikuambie ni kwamba anachukia moyo unaopanga uovu. The heart that plans evil, that plots evil. Anasema ameipata ndani yako. Rais, mambo haya siyo yangu, usinibebe kibinadamu. Haya ni mambo ya Jehova na ni kubaya katika ulimwengu wa roho. God is angry with you, sir. I wish you know what I'm saying. Moyo unaopanga uovu. What are you plotting, sir? What are you plotting? God has seen it. Na Mungu anasema anachukia. Akisema anachukia anamaanisha kwamba hata ruhusu ipite. Anasema ya kwamba wewe hausahau mambo. Ile picha unaonesha watu kule nje ya kwamba you are a good man. Anasema katika siri you are not the same person. Kwa watu, watu wanakuona wewe ni mzuri sana mbele ya watu ukiongea nini, lakini in reality anasema what you say in public is different. Kwa siri wewe ni mtu tofauti. Na anasema wewe huwa husahau. Anasema your heart is full of grudges. Grudges. Grudge nyingi sana zimejaa kwa moyo wako. Sio mimi nasema hayo sana. Jambo hilo lingine ni kwamba anasema la tano, anasema ya kwamba Mungu anachukia miguu inayoharakisha kutenda uovu. Ameipata ndani yako. Unaharakisha tu kwenda tu, kila ukisimama mahali, vitu unazofanya unazoongea hazijengi ila zinabomoa. Wachache tu ndio wanaelewa. Namba 6 anasema kwamba anachukia shahidi wa anayeshuhudia uongo. Ameipata ndani yako sana. Anaipata. Unashuhudia uongo. Sio mimi nasema haya. Na ya mwisho kabisa anasema anachukia binadamu anayeleta kutengana kwa ndugu na dada, discord among people, among the family. Mr. President, sir, ukisimama siku hizi badala uunganishe watu, unatenganisha watu. Please repent. Repent, sir. Mungu atakuaibisha. God is going to shame you. Repent, sir. I know, anasema ya kwamba unapuuza kila kitu kwa ajili ya kiburi. Anasema ukiacha kiburi atakupa another chance. Repent, sir. Repent. And God is going to restore you. Failure to that, Anasema utashindwa na utaaibika 2027.